Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, unajua sasa hivi kitu ambacho kinafanywa na Petman ni kumkomoa Esma.
Yep. Sana. Na watu walishtukiwa mchezo niliotea wanatujeza baada ya RomJones alikuja alienda comment pale akasema kwamba jamani, si mngesubiri kwanza hata mtoto mkawa mnanyonyesha kwanza mtoto afu ndo mtakuja kwanza kupiga piga mapicha baadaye. PETMAN akamjibu RomJones kwamba wewe, mimi kupiga picha na mke wangu anashindwa nini kunyonyesha mtoto? Akaongea pale afu na mtu akaja akamwambia kwamba hivi wewe sema tu ni wivu kwa sababu Esma alikuacha na hauna pesa. Akasema kwamba basi akae na pesa zake hizo ndo zitakuwa zinamfanya sasa yale maswala. Sasa ana hasira akasema kwamba watu wakamwataki wakamwambia kwamba hizo pesa za haya, kaeni na pesa zenu hizo tuone kama zitakuwa zinamkaza.
Akataja kabisa ndio zitakuwa zina sex nayo.
Akae nazo hizo pesa tuone kama lazima watu kama sisi tunahitajika wakati mwingine. Lakini sasa jamaa akasema kwamba yani wewe wakamwambia kwamba wewe unajibu vijembe, wewe ndio unaonekana unaumia kwa sababu yule mwanamke yuko kimya, hajawahi kuongelesha chochote, hajawahi kufanya chochote kibaya kwa kusema wewe, yupo kimya kabisa.
Kwa hiyo inavyoonekana manake RomJones alienda pale kama mshikaji, lakini kumbe jamaa ana hasira.
Kumwambia ana hasira yakwambia, alimwambia kwamba au mnateseka upande wa pili kule. Unajua zile kwamba au upande wa pili kule mnateseka.
Nani anasema hivyo?
PETMAN anamwambia shemeji yake au upande wa pili mnateseka huko. Kwa hiyo ujiulize, anamwambia shemeji au maswala au mnateseka huko mliko. Kwa hiyo mimi kitu gani kinashinda? Yaani yeye jamaa anaandika sababu RomJones mtu wa jokes sana. Lakini mshikaji alivyokuja kujibu ni kama vile kapaniki kwamba kwa hiyo mimi kupiga picha na mke wangu kitu gani kinamshinda kunyonyesha mtoto?
Alipaniki.
Au mnateseka upande wa pili? Mseme kasema mzee vipi huyu jamaa na makasiriko. Ipo siku Diamond akijichanganya anaweza akachezea vitasa kwa sababu alimwambia hana pesa. Kwa hiyo Diamond ukuta Diamond, kwa Diamond unakuta ni jamaa na hasira naye.
Manake yote hayo aliyoyasema ni Diamond.
Umeona? Lakini pia nilimsikiza alikuwa anafanya interview akasema kwamba unajua mimi Esma kuna vitu nikimetega zawadi mwanangu huwa anavikataa. Unaona? Anasema kwamba nilipoenda South Africa niliporudi ilikuwa ni siku ya kumkumbuka kuzaliwa ya mtoto wake ambaye ni Taraji. Nilikuja na vitu vingi vya mtoto lakini Esma nilisema kwamba nikivipeleka lazima, kwa sababu nishapeleka zawadi nyingi anazikataa. Unaona? Kwa hiyo kuna kitu tena ambacho sisi hatukijui ni nini. Kwa nini anakataga zawadi za baba, analeta zawadi afu mama anazikataa.
Unajua Esma ana asili ya kiburi.
Ya, kweli wanasema semaga na kiburi mtoto ni kweli ana kiburi. Sasa unachukua labda unaweza kuleta vitu hapo cheap akasema kwamba sasa vya nini hivi?
Afu na dharau.
Yaani unaleta yani hivi mwaka mzima unaleta vya hivi.
Kwa mtoto wangu avae nguo feki kama hizi.
Yaani mwaka mzima toka mwezi wa 8 hujawahi kumnunulia kitu chochote mwaka jana, alafu leo unaleta si zawadi ya hivi, unakuwa na dharau fulani hivi.
Sasa kuna video bwana ambayo PETMAN ameweza kuiposti hapa akiwa na huyo mpenzi wake wa sasa hivi wanajichumchum na nini, mambo ni moto, mambo ni fire. Karima Story hapa amekuja na kusema kwamba wanamrusha roho dada yake mtu, ila PETMAN this time kapenda kweli kweli, sio kwa yule dada, kwamba sio kwa yule dada wa mtu umemtesa manyanyaso kibao mpaka amekondeana.
Okay. Kwamba sasa hivi kapenda kweli, mahaba ya ukweli, maana yake anamaanisha mapenzi yapo.
Kapenda.
Lakini inaweza kuwa mapenzi lakini sio mapenzi, yakawa mapenzi mpenzini. Na sasa hivi bana huwezi jua kama kweli kamaanisha.
PETMAN akaja akamjibu Karima Story kwa kumwambia hii ni peace kali Karima Story.
Yaani sasa hivi ni hatari. Yaani unajua fly imeshaongezeka. Juzi yani juzi alikuwa anajibu mpaka matangazo.
Anatembelea kila page ya udaku.
Jamani tunaongeza unene. Mke wangu sio mnene. Mke wangu ni wa wastani. Yaani alikuwa anajibu mpaka matangazo sema, hello jamaa kaamua. Si nini nini tunagawa viwanja. Sina shida kununua kiwanja sasa hivi mimi. Mke wangu lazima jamani PETMAN ana furaha sana na mke wake, ndio maana ana enjoy, tunaweza kusema kwa sauti ya Aristote, wana enjoy.
Huyu hapa anasema kwamba PETMAN yeye baba, tupo kwenye kampeni ya sanamu lako lijengewe Chamwino kwa kitendo cha kulipa ada ya mtoto ya kutosha. Watu tumezalishwa huku mtu akikusaidia sana kuhusu ada anakutumia 5,000 tu.
Okay.
Anasema yani hapo ada ni milioni 1. Ukitoa 5,000 inabakia 995,000. Unapambana mpaka unamaliza mwenyewe, na hapo hujaweka kula wala mavazi wala kuumwa, halafu mtu mmoja tu anachezea dodo kwenye shimo la choo. Anasema kweli kwenye mti hakuna wajenzi.
Okay. Yeah, hiyo nilisikia pia kwamba Hadi sometime anakuwa anataka kwenda kumlipia karo mtoto shule, mama na anakataa, kama vile kashalizika. Sasa anakuwa anauliza, anasema kwamba kipi anachokitaka kwangu, labda nikaza kusema labda Esma nataka amhudumie mtoto peke yake, alafu baadaye asema kwamba baba yako hakukuhudumia chochote, listi hapa nilikuwa nalipia benki, hizi hapa nilikuwa nalipia mimi, ili baadaye aanze kutunzwa peke yake.
Ili atunzwe peke yake baadaye.
Unajua tabia zingine kwa sio poa, lakini mshikaji yeye anajaribu kuwajibika kama baba, lakini mama anaonyesha, analeta zawadi, zawadi zinarudishwa. Hizi zawadi Pettimani ameniambia nizilete, mpelekee, sitaki zawadi yoyote. Sasa unataka nini? Kwa sababu yeye anamtunza
Au Esma alikuwa anamtaka Pettimani.
ya nahisi hivyo, ndio hivyo, kwa sababu hata wengine walikuwa wanasema kwamba huyu alipokuja kugundua, kwa sababu hata walikuja hata kipindi kile Taraji anasherehekea, ilikuwa si mwezi wa 6 ile anasherehekea pati yake, watu wasema kwamba Esma kaumia kwa sababu Msizo inasemekana sasa hivi nani huyu Petit ana mwanamke mwingine, kwa hiyo ndio maana amekataa hata kusherehekea na babu wa mtoto, unaona. Kwa hiyo huenda alikuwa anatamani, alikuwa anatarajia one day Petit atakuja turudiane. Ndio maana hata kipindi kile wanamfanyia interview, alikuwa ni Zamaradi sijui yule alikuwa anamfanyia ile kipindi kama achana Msizo.
Zamaradi
Alimuuliza kwa hiyo labda unategemea kuwa na mahusiano tena mapya, labda hata kurudiana na bibi ya, akasema mmoja na kama lakini yule mwingine alikuwa na mke.
akasema ya kati ya mzazi wangu, mzazi mwenzangu mmoja, lakini kashaoa, ana familia yake, ni Pettimani.
Kwa hiyo alikuwa anatarajiwa, alikuwa kwa hiyo Pettimani akampiga, sisi tunasema kwamba time akampiga chambavu tycoon, mapigo ya Kichina chu. Esma akajikuta anagalagala kwenye vitenge vyake pale na akatoka na mtoto mwingine. Kibaya zaidi sasa, mtoto mwanamke aliye naye sasa hivi kamzalia mtoto wa kiume, alafu akamvisha na pete ya uchumba. Kwa hiyo sasa hivi kinachofuata ni ndoa. Kwa hiyo ni zawadi, na anakwambia anajivunia kupata mtoto yule wa kiume, alafu amebidi amvishe na pete ya uchumba. Kwa hiyo soon tunategemea yule mwanamke anaolewa.
Hiyo yote Esma agaregare
Esma lazima mwaka huu, yani maana yake ni kuumia. Unajua bana, mapenzi yana nafasi yake na anaumiza. Unajua wao ili hao walifunga ndoa, wakachana tena wakarudiana, wakaachana, sisi tena wakarudiana, sisi wakarudiana mara tatu, wanarudiana na kuachana.
wakarudiana.
Kwa maana yake walikuwa bado anampenda. Na Petit anasema kwamba yeye amesha move on, na Esma nani Mange Kimambi alimshauri kwamba usije ukasubutu kurudiana na yule mwanamke alikunyanyasa na ile familia akakuta ni maskini. Na akasema kwamba dada Mange, hii ni never ever forever and nevers. Kama ni nevers na seli zote ni mle mle. Yaani maana yake hawezi tena akakubali kuwa na nani na Esma. Mange anamwambia kwamba usirudie kwa sababu ile familia walikuaibisha, walikutukana, wakakuona wewe ni lofa choko moja tu ambaye huna lamani yani, yani wewe kula mara moja yani afu jua lizame. Kwa mambo ni mazito sana. Kwa hiyo akasema kwamba hii ni never never. Hii ni never, kama ni seli ni tissue. Fresh.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.